Hello there, it's me, your girl Anita Pima, but many of them like to call me Miss Pima, and we're back again on the trendz za Jago TV. And don't forget kusubscribe channel yetu ya YouTube ili kuendelea kujionea vipindi vyetu endelevu. And today ndani on the trendz za Jago TV nitakuletea habari zilizo trend sana ndani ya this week kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Twitter and Instagram. Na habari iliyo trend sana ndani ya this week ni ya msanii nguli wa Tanzania wa Bongo Flava Joseph Haule almaarufu kama Professor Jay amerudi tena kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya kukaa kwa muda mrefu sana bila kujiposti. Inasadikika ni kama siku 400 hivi na kitu, lakini leo hii alijiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba anamshukuru Mungu kwa kumpa uzima baada ya kuugua kwa muda mrefu sana. Pia alimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Hassan Suluhu na serikali yote kwa ujumla kwa kumgharamikia matibabu yake yote. Pia alishukuru manesi wa hospitali ya Muhimbili kwa kumpa matibabu ya kiwango cha juu kwa zaidi ya mwaka mzima. Mkali huyu wa Bongo Flava pia alimaliza kwa kuwashukuru Watanzania wote waliojitolea kwa maombi na pesa ambazo zilimsaidia kulipia gharama za awali kabla ya serikali kumgharamikia. Bana, tuzidi kumwombea nguli huyu, Mungu azidi kumpa uzima na afya bora ili arudi tena kwenye game. Mimi kwa upande wangu nimemiss kinoma noma sauti yake, sauti fulani vya kibabe. Tuzidi kumuombea Mungu azidi kumpa uzima. Na habari ya pili iliyo trend sana ndani ya this week ni baada ya mhubiri wa kanisa la Good News International huko nchini Kenya, Paul Mackenzie. Ni mtu aliye trend sana ndani ya this week. Yani kila mtandao wa kijamii ukienda unakutana na Paul Mackenzie, Instagram, Twitter, TikTok and so on. Paul Mackenzie ametrend kinoma noma. Paul Mackenzie ni mtu ambaye anashtakiwa kwa kusababisha vifo vya watu 79. I mean ni waumini wake. Alisababisha vifo hivyo baada ya kuambia waumini wake wafunge bila kunywa na kula. Mtu huyu alisababisha vifo hivyo na aliwazika waumini wake yeye mwenyewe. Lakini juzi askari walienda kufukua miili na wamegundua kuwa kuna baadhi ya watu wamefariki kwa kupigwa na vitu butu kichwani na wengine wanaonesha alama za mateso kama kuingiliwa kinyume na maumbile. Lakini huo ni uchunguzi wa awali. Pia serikali ya Kenya inaomba kama siku 8 hivi ili kuendelea kufanya uchunguzi zaidi na zaidi. Bana, inasikitisha kinoma noma. Mungu tu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Habari ya tatu iliyo trend sana ndani ya this week, inayotrenda ndani ya this week ni Messi. Umeona? Messi ni mtu ambaye ni mchezaji wa mpira ambaye anapendwa na watu wengi sana. Messi asimamishwa kazi na PSG. Mitandao mbalimbali ya habari za michezo Ulaya imeripoti kuwa klabu ya Paris Saint-Germain PSG imeamua kumsimamisha kazi kwa wiki 2 mchezaji wake Lionel Messi kutokana na kusafiri kwenda Saudi Arabia wiki hii bila ruhusa ya klabu. PSG imeripotiwa kumsimamisha Messi kwa wiki 2 bila malipo baada ya kutokuhudhuria mazoezi bila kibali na kusafiri kwenda Saudi Arabia ambako alipiga picha akiwa kwenye mji wa Riyadh siku ya Jumatatu. Messi mchezaji wetu amesimamishwa kazi kama wiki 2 hivi bila malipo yoyote. Bana, hem nipe comment yako hapa kutokana na zilizo trend ndani ya this week ndani ya peji zetu za Instagram za Jago Updates na mtandao wetu wa kijamii wa Jago TV on YouTube. Kumbuka, it's me your girl Anita Pima, and don't forget to watch na kusubscribe channel yetu ya YouTube. We will be back again on next time. Ciao.